Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara kwa kwanza kutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na dada yetu hapa, Mama Erasto. So kuna kazi tukaona kwamba tuje tuchukue comment ya kile ambacho kimepitikana. So nipo naye, naomba ukae chonjo na umsikilize kiumakini sana. Dada, habari?
Salamu.
Poa.
Niko poa.
Harakati, naona kicheko sana, sijui ndo umeshashiba nini au kuna furaha sana kutuona.
Kawaida tu.
Nafikiri haya mashindano ambayo yapo kwenye Joez Media umeshayaona
Nimeshayaona.
kupitia baadhi ya clip ambazo zipo.
Ndiyo.
Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza au kura yako wewe kama wewe kuhusiana na hizi kazi ambazo nafikiri walioshiriki kwenye series Move kupo Elocho pamoja na Gibson na Ishara. So kama wewe baadhi ya wewe kuangalia, yupi ambaye unaweza ukampa kura?
Mimi kwa watu watatu naweza nikampa Elocho. Juu ndo mwe naonaga anakuwaga serious sana wakati anaigiza.
Sababu gani ambayo umesababisha mpaka uje kumpa kura na kitu gani ambacho woga anakugusa sana mpaka wewe umesema kwamba Elocho bwana amefanya vizuri?
Maana Elocho kwenye kazi yake anakuwaga serious. Apendagi kuleta utani kwenye kazi.
Kwa hiyo kwa wewe ule userious ndo uoga unakukosha sana kivile ama
Sio serious tu, mtu akiwa serious na kazi yake mimi napendaga sana.
kitu gani ambacho watu unaweza ukawaambia kuhusiana na baadhi ya tabia za Elocho ambazo wenyewe hawafahamu lakini wewe unazifahamu kindani?
Mimi naweza nikaambia watu, una maana msanii bila watu sio msanii. Ehe. Naweza nikasema nataka tu support yao, wamsupport, wasimwachilie kivile. Juu bila wao Elocho hawezi akafika pale. Ndiyo.
Na kwa matarajio yako ni kwamba kuhusiana na hii nani haya mashindano unaamini ya kwamba Elocho atapita?
Ya, naamini hivyo. Na uhakika atapita.
Sawa, twende upande wa comedy. Nafikiri kupo Mama Zuu na Gatuso pamoja na Sisi Sela. Yupi sana ambao uoga anakufurahisha sana kivile mpaka na wewe unasema kwamba hapa kweli huyu anafanya vizuri?
Mimi kwa hawa mama komedi, mimi nampendaga Mama Zuu. Nampendaga, anafanyaga kazi vizuri sana. Maana mimi kusema kwa kura zangu mimi naweza mpatia Mama Zuu. Juu anafanyaga kazi zake kwa kujituma sana.
Au unampa kura kwa sababu anaitwa Mama Zuu afu na wewe ni Mama Erasto, labda kushare majina inasababisha wewe umpe kura?
Hapana, mtu anapewaga kura kufatana na kazi zake. Yeye anafanya kazi zake vizuri, anapaswa tu apewe haki yake.
Basi nataka utoe ushauri kidogo kuhusiana na Mama Zuu, kipi ambacho anaweza akajikosoa na kipi ambacho anaweza akafanya sana ili afikie malengo kizaidi.
Mimi naweza nikasema tu yeye aendelee tu na kazi yake, ajipe moyo, asikuwe na wasi. Na kingine naweza nikasema tu kwa watu, jamani, msanii bila watu sio msanii. Ehe. Maana msanii bila sapoti za watu sio. Jua huwezi ukaitwa msanii bila watu. Ehe, naweza nikasema sapoti yenu jamani nafaa. Juu bila sapoti yenu sisi sio kitu mbele yenu.
Okay, kuhusiana na kazi ambazo huwaga mnafanya hizi za sanaa, kitu gani ambacho huwaga kishawahi kukupitia kivile mpaka na wewe ukajisikia kwamba kama vile unataka uache mambo ya kuigiza?
Mimi kwanza siwezi nikatoa sababu juu mimi kwanza kazi ya usanii naipenda sana. Juu mimi nilianzaga kuigiza kabla sijazaa mtoto hata mmoja. Kwa hiyo nikikutana na vikwazo kwenye kazi ya usanii naona ni kawaida juu hakuna kazi yenye inakosa vikwazo. Kwa hiyo naweza sema ni kawaida tu kukutana na vikwazo, hata kazini vikwazo vipo. Sasa ukisema juu hapa mimi nimekwazika, hapa nimekutana na vizingiti, niache kazi. Kumbe hata ukipewa kazi ya kusukula masahani hautaweza. Juu kazi ya kusukula masahani utagusa maji. Na ukigusa maji utaroana. Sasa ukichukia sasa juu nagusa maji, nagusa masahani nisiroane, maana yake hapo wewe haupendi kazi. Ehe, naweza nikasema kazi Bila vikwazo haiko kazi, kila kazi na changamoto zake. Na ukipenda kazi, ukikutana na changamoto unavumilia. Ndio umeshapenda ile kazi.
Okay, sawa. Na kuna watu ambao walidai kwamba wasanii wa kike bwana hapa kwetu kambini hamuwezi kushiriki mashindano kwa sababu nyie huwaga mnapendaga mpaka kuwezeshwa ndo mnafanya kitu. Hii ni kweli ama upande wako ni uongo?
Ni kweli. Mimi naweza sema ni ukweli. Juu kuna wasanii wengi hapa. Tusiseme juu ni mambo ya siri siri na maana inafanywa kwa usiri. Lakini hatufanye kitu kwa siri, hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu huyo mmoja. Ukishafaa watu wawili maana yake sio siri tena. Hiyo ni kweli.
Zaidi sana.
Ni kweli.
Kwa nyie kwenye upande wa management hamna watu ambao wanawasimamia kivile mpaka mnaweza kupata ile nafasi ya kushiriki kwenye mashindano?
Hakuna. Hakuna.
Kweli. Kwa kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako na watazamaji wa Joez Media kuhusiana kwanza na nyie wasanii wa kike kwa hapa kambini?
Mambo ya kuongea ni mengi lakini siwezi nikaongea sana. Juu nisionekane mimi ndo nakuja kuweka mambo ya watu wazi.
Waambie hata kidogo wataelewa.
Hapana, washanielewa. Tayari washanielewa.
Lakini wenyewe hawajakuelewa. Unajua sio kila mtu ambaye ana D mbili kama mimi hapa Suma Kimwanya. Kwa hiyo wanataka wajue kwamba mkate sio kitafuno au kitafunio. Yaani wanataka wajue kwamba ni kweli ni kitu fulani na kitu fulani ambacho waga kinawakumba. Labda kwa mtu mwingine anaona kwamba mnafanya tu kwa sababu ni kufanya.
Unaona kwenye maisha tamaa ni mbaya. Ehe, tamaa ni mbaya. Mtu ukiweka kazi yako unaiweka amo tamaa. Tamaa ifikishagi mtu mbali. Ehe. Uwe unafanya kazi yako ufanye kwa moyo mmoja, uwe nategemea mimi napenda nipate hii riski kwa nguvu zangu, sio kuforce. Unajua kwenye maisha ukikuwa na force hapo ndugu yangu hauendi fasi. Utabakia tu uko na tanga changa hivi. Unaanza kesho mimi niko na mikosi nini na nini. Unaweka tamaa mbele na tamaa sio nzuri.
Kwa kifupi ni kwamba wasanii wa kiume wanawasumbua kwa sababu wana tamaa sana.
Ndio.
Tamaa ya pesa au tamaa ya nini?
Hapo sasa utafafanua we mwenyewe. Kama ni tamaa ya pesa, kama ni tamaa ya mwili. Lakini mimi nimetanguliza tamaa.
Ebara, nafikiri umesikia alichokiongea mama yetu Mama Erasto. Kifupi ni kwamba wanasema kwamba kuna mengi yanawapitia, lakini nataka uweke kwenye comment kama ni kweli au si kweli. Na ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikasema tukutane kwa wakati mwingine. Asante.